Ujenzi wa kanisa moja lililopo nyuma ya shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga Bagamoyo Pwani umezua tafrani kubwa baada ya kuibuka raia mmoja wa kigeni kudai eneo hilo ni mali yake na hivyo kwenda kuwachukulia polisi waliokuwa wakishughulika na ujenzi. Inadaiwa polisi hao waliwakamata mlinzi pamoja na fundi ambao walikuwa wamepewa kazi hiyo na Askofu Dr. Nathaniel Kigwila ambaye ndiye aliyewaajiri akiwa mmiliki wa eneo hilo. Waandishi wetu Issa Mnali na Richard Bukos wamefika eneo hilo na kuzungumza na fundi na mlinzi ambao wameeleza tukio zima lilivyokuwa.
Sisi Mateo Mpanga ni mkazi wa hapa kwa Kibosha. Hapa sisi ili kanisa tulikuwa tunapita, tumelikuta linajengwa, sisi kama mafundi tukaja hapa tukawa tunafanya kazi hapa ya kujenga. Baada ya kujenga tukaona polisi wamekuja. Walivyokuja polisi hapa wakatutimua. Kwanza mimi wakanifukuza mpaka kule bondeni, wakanikamata. Polisi mmoja akanipiga, matokeo yake akanipola hela yangu shilingi 40,000. Alivyonipola shilingi 40,000 yangu akaniachia. Alivyoniachia wakaja hapa polisi wengine waliobaki hapa wakachukua masumenti, wakachukua vyombo vya mafundi, wakachukua yani vitu kibao, mpaka masimu zetu wengine wamechukua simu kubwa kubwa zile wamechukua wameondoka nazo. Kitendo walichokifanya kwa kweli polisi wa Mapinga sio kizuri. Kama ni upolaji au la, mwenye kiwanja wanamjua. Sawa, kwa nini watukamate sisi mafundi wanatupeleka ndani pasipo sababu? Sisi ni kama tunatafuta riziki ya watoto, kwa sababu watoto wetu wanasoma. Tunapoona sehemu wanajenga, sawa bana, na sisi ndio tunaomba kazi hapo hapo, lakini wanakuja kutukamata sisi pasipo sababu. Kwa kweli kitendo na mimi sio kizuri. Mpaka sasa hivi kuna wenzetu wawili mpaka sasa hivi wanaendelea, wao wana kesi. Jana walienda mahakamani siku ya Ijumaa jana walienda mahakamani, kwa hiyo wameambiwa waende tarehe 20.
Nyinyi mlinusurika vipi kwenda mahakamani?
Sisi tulinusurika baada ya kukimbia. Kwa kweli tulinusurika baada ya kukimbia. Wanatukimbiza na bunduki mpaka bondeni huko.
Mimi naitwa Baraka Ndeso. Ile siku ambayo askari alikuwa amekuja hapa, akamkuta sisi wafundi anajenga hapa, mimi nilikuwa naangalia mali hapa. Akakuja akaruka kwa gari, gari mbili ilikuwa ameleta pale. Akanishuka, akakimbia. Mimi nimesema siwezi kimbia kwa sababu siwezi acha mali ya bosi wangu hapa watu waibiwe. Akanibeba na hizo vitu, mabati zote na vitu ya fundi, akanipeleka polisi huko. Sasa hiyo siku mimi nilikuwa nimeenda tu huko, akaniambia mimi sina kesi yote kwa sababu shamba sio yangu, mimi ni mlinzi tu akuangalia askari kama nyinyi tu, kwa sababu sina uwezo yoyote. Akanipeleka huko, mimi akarudi sasa hapa. Sasa nilikuwa nashangaa kwa sababu sisi nilikuwa na utafutaji kama hao. Mimi nilikuwa nimekwambia ngoja nipigie mwenyewe, akakataa. Akanipeleka tu akanisukuma, akanipeleka kwenye, akaweka kwenye buti hapo. Akapeleka na mabati zote na ile plasta chini, kila kitu. Nilikuwa nimepeleka tu, nimeokota tu kama kitu akaenda akapeleka huko. Sasa mimi nilikuwa nimepeleka huko tu ile siku yote, mabegi yote, mapesa, masimu ya mafundi yote iko hapo tu, akapeleka sote. Sasa mimi nilikuwa nashangaa. Nikamwambia ngoja nipigie boss, akakataa akasema hapana, wewe twende tu, twende tu. Kanisukuma tu mpaka huko.
Wanakwambia kosa lako ni nini?
Anasema tu hujasema kosa yoyote. Alikuwa amenibeba tu akaniambia tu wewe twende tu, kwa sababu mimi nimemwambia hizi vitu mimi ndio anaangalia. Na siwezi kimbia kuacha kwa sababu mimi kienda watu wengine anakuja kuiba na kesi itakuwa yangu. Basi hiyo sasa na hajaniambia kosa yoyote, nilikuwa peleka huko mahakamani, wewe polisi akasema wewe kazi yako. Mimi akamwambia mimi ni mlinzi tu. Jina langu nikamwambia Baraka. Basi kuna kitu kingine.
Mimi naitwa Dr. Nathaniel Kigwila au Bishop Nathaniel Kigwila ambaye ni mmiliki wa sehemu hii ambayo nina hati nne za kiwanja hiki ambayo ni heka 6.5, na nimepata hati kihalali ambazo ninazo hapa mkononi, nimezishika, ziko hapa hati ambazo ziko mahali hapa kwa ajili ya kuonyesha uhalali wangu. Na kwa hiyo hii nilinunua kwa mzee Elio na nimeprocess hati na hati nikawa nimezipata mwaka 2020. Ni baada ya kuzipata zote hizo nikaanza process, lakini kila nikianza process namna gani ya kusafisha hapa au kufanya shughuli yoyote, nakuta kwamba ninafukuzwa, ninaambiwa usifanye, usifanye. Kwa hiyo lakini mimi ninachosema kwamba hii ni hati zangu halali ambazo ninazo.
Aha, ni nani anayekwambia usifanye shughuli hapa za kupaendeleza? Ni nani?
Kuna watu ambao wanakuja wasiojulikana, siwajui sana, wanasema kwamba kuna stop order. Stop order ambazo wanazisema hazina jina langu, hazina kiwanja changu, hati ya kiwanja changu hakuna, ila ni stop order za upande mwingine wa pili ambao wamewastop kule. Kwa hiyo hawanipi mimi direct, sijawahi kusaini mimi, lakini wanakuja wanaona wafanyakazi ambao wanafanya kazi hapa, alafu ndio wanawaambia kwamba bwana ondokeni, wanawafukuza kwamba ondokeni, tuna hati. Lakini nikifuatilia sio hati halali wala sio stop order halali ya ambayo inanihusu mimi. Mimi viwanja vyangu ni namba 42, 43, 44 na 45 ndio hati ambazo ninazo, na sio mashamba, lakini zile ninayotaja shamba, mimi sio shamba, mimi ni ploti ambayo tayari nimeshazipima na nina hati tayari ambazo zimesainiwa na commission.
Sasa tunasikia kuna mgogoro uliibuka hapa juzi, mkavamiwa na watu fulani, sijui ni askari au ni nani, na vikachukuliwa vitu mbalimbali ikiwemo mabati na vitu vinginevyo. Hebu tuelezee nini kilitokea?
Wakati vijana wanaendelea kufanya kazi na kujenga kanisa hapa, kwa wakaja watu hapa wakachukua vitu, lakini wakasema kwamba wametumwa wenyewe na polisi, tuseme na mapolisi walikuwepo baadhi, alafu wakavichukua vitu wakavipeleka kule, alafu wakakamata wafanyakazi wanaofanya kazi hapa na kuwaweka ndani. Kwa hiyo ndio wakanadai kwamba kuna stop order kama nilivyosema, lakini stop order wakati mimi sina, sijawahi kubandikiwa wala kuletewa stop order.
Hujawahi kuonyeshwa mahali popote pale hiyo stop order?
Sijawahi kuonyesha mahali popote stop order ambayo ina jina langu na viwanja vyangu hii hapa, sijawahi kuiona.
Wao wanapokupa stop order au wanapokueleza hili na lile, wanakuambia nini haswa? Wanasema sawa, hapa si pako, lakini wanasema nani mwenyewe?
Wanasema iko mahakamani, kuna watu ambao wameorodhesha kwenye makaratasi yale, iko wa upande ule, sio upande wangu. Lakini sasa nawauliza, mbona mnahamia kwenye upande wangu? Alafu la pili, kama vimevamiwa viwanja na cha kwangu mwenyewe kilivamiwa kikawekwa bikoni, wakaweka na kajumba kako pale chini wakakaweka pale na vile. Sasa mimi hawa watu hawakufukuzwa na waliovamia hawafukuzwi, lakini mimi mwenye hati nikitaka kufanya kitu chochote nakuja kufukuzwa.
Tunasikia kwamba kuna Mchina mmoja naye anadai ni eneo lake hili. Hebu tuelezee vizuri, wewe na huyo Mchina mmesha kukutana au nini kinaendelea?
Mchina namuona tu akizunguka na kuja hapa napiga picha anazunguka, lakini mimi sijawahi kuongea naye binafsi, ila namuona nakuja. Nisipokuwepo hapa nakuja nazunguka napiga picha naondoka, lakini akiambatana pamoja na mapolisi wa hapa Mapinga. Kwa sijafahamu undani wake huyo Mchina, na nimedai, nimeomba kama kuna mtu ambaye ana documents nzuri kama za kwangu labda ziliingiliana na azionyeshe, lakini mimi nimepeleka documents zote kwa RPC, nimepeleka documents zote kwa OCD, nimepeleka pale Mapinga, zote nimepeleka hizo. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine basi ajitokeze.
Mimi naitwa Wilhelm Sylvester Elio, mzaliwa wa mkoa wa Mtwara.
Sasa umeibuka mgogoro sehemu hii, uliyemuuzia anasema kwamba kuna mtu mwingine naye ameibuka anasema kwamba eneo ni la kwake. Unalizungumziaje hilo?
Mheshimiwa, sijawahi kuona mtu yoyote akinishtaki kwenye eneo hili akidai kwamba alinunua yeye, bali nimeshtakiwa kwa kesi nyingine kwa eneo jingine ambao ni jirani yangu, ambalo mimi hilo sio eneo lililopimwa, ni famu ya mtu mwingine, simjui, lakini alionishtaki anaitwa Ali Musa Mgulu na Omari Shabani.
Tunazungumzia kiwanja hiki tulichopo sasa hivi ambacho nyuma yake kuna ile kanisa. Inasemekana kwamba huyu uliyemuuzia ametokea mtu mwingine tena anasema ni pa kwake.
Simjui mheshimiwa, sijawahi kumuona, sijui Japani, sijui Mchina, sijui Mwingereza, sijawahi kumuona. Kwa kasi.
Lakini umeshasikia kwamba kuna mtu anadai eneo ni la kwake.
Nimesikia kwamba anadai huyo ni mtu wa eneo ni la kwake. Mteja wangu aliniambia kwamba wamewahi kuitwa kwa RPC kwenda kuonesha document za uhalali na jeshi la polisi mkoani wakitumia mpelelezi wa mkoa walimuitisha kwamba apeleke dokumenti zake mteja wangu, na inasemekana kwamba mtaalamu wake wa sheria Bwana Peter Masesa alikwenda kukagua hati za Bwana Dr. Kingwila ambaye ni bishop, zikagundulika ndio hati halisi zinazotambulika na wizara.
Na mteja wangu hakuishia hapo, walimpa kielelezo kwamba yeye ndio mwenye, akaendelee na shughuli zake.
Sasa huyo Mchina unamzungumziaje? Atakuwa ameuziwa na nani eneo hili ambalo wewe umeliuza kwa Bishop?
Mimi simjui, lakini taarifa nilizopata kwamba Mchina aliuziwa na bwana mmoja anaitwa Samuel William Kaloba.
Unamfahamu huyo bwana?
Sijawahi kumuona wala simjui na wala hajaniita popote.
Vipi serikali ya kijiji au ya eneo hili inazungumza nini katika mgogoro huu?
Mheshimiwa, serikali ya kitongoji cha Kibosha hakina ushirikiano na mteja wangu kwa sababu wao ndo wanesimamia mgogoro huu kwa utaratibu mzuri tu. Mheshimiwa mwenyekiti huyo ameandika kwamba aliandika barua kupeleka kwa mkurugenzi kwamba mteja wangu asiendeleze eneo hili lina mgogoro, lakini sijawahi kuitwa kwenye serikali ya kitongoji cha Kibosha na mwenyekiti wala katibu. Hii kuna kata hapa Mapinga, mheshimiwa, ni kata. Sijawahi kuitwa na afisa mtendaji wa kata, sijawahi kuitwa na diwani wa kata. Sasa mgogoro kama mimi niliuza, kwa nini siitwe kwenye eneo husika, kwenye mgogoro husika? Kwa sababu labda mimi ndio chanzo cha mgogoro, nimemuuzia mteja wangu, lakini nilitumia taratibu, sikumuuzia mitaani wala sikumuuzia sehemu za wauni.
Pole na majukumu kamanda.
Njema njema.
Hiyo kamanda, mimi naitwa Issa Mnali toka Global TV.
Ndio.
Kuna sakata moja la Bishop Nathaniel Kingwira wa Bagamoyo, nyuma pale ya Baobab pale. Yeye huyu Bishop ilivamiwa kanisa lake na polisi kuchukua mabati, misumari na yaani vifaa vya ujenzi. Sasa nataka tujue ile sakata limefikia wapi kamanda.
Kwa hiyo huyo bishop nimeongea naye leo asubuhi.
Umeongea naye leo asubuhi?
Nimemwambia afuate mifumo ya sheria katika ujenzi wa kanisa lake.
Ndio.
Apate permit ya ujenzi.
Ndio.
Hilo eneo lina mgogoro. Atakapokuwa anafuatilia permit, watu wa kutoa permit wataenda kufanya search
Ndio.
na kuona nani anastahili kwenye hilo eneo.
Ah,
Sasa tukimwelekeza haya maneno naona anakuwa kama shida. Anataka kufuata mifumo ambayo sio ya kisheria. Mifumo ambayo sio ya kisheria ni ile ya kwenda kulalamika kwa viongozi.
ndio.
Mimi naonewa. Sasa ukiwa unaonewa hujafuata hii mifumo ya kisheria unashindwa kupata msaada na baadaye kuona kama vile unaonewa.
Ah,
Ndio. Nimeongea naye asubuhi na nikamwelekeza hayo. Kwa hiyo limefikia wapi? Lipo katika sura hiyo.
okay, sawa. Sasa
Kuna mgogoro wa kisheria na mifumo ya kimahakama inaendelea.
okay.
Ndio.
Hapo nishakuelekeza. Kuna baadhi ya wafanyakazi pale walikamatwa au pia vipi hata walikuwaje mpaka?
Hao ni kati hao ni pamoja na yeye. Ipo amri ya mahakama ambayo ilikuwa inataka yeye asifanye jambo hapo. Sio yeye kwa ujumla wake, ilikuwa inawataka wote asiwepo mtu ya kufanya kazi hapo.
Ndio. Ndio.
Na yeye na wao wanajua walikaidi. Kwa hiyo walishikiliwa kwa lengo la kuhojiwa kwa nini wanakaidi amri ya mahakama.
Okay.
Hawaelewi, wanaelewa, wameamua tu kukaidi.
Lakini yeye mwenyewe kwa madai yake kwamba hajatoa barua wala summons yoyote ya mahakama juu ya swala hilo.
Naam.
Yeye mwenyewe kwa maelezo yake kwamba hajaletewa barua ya kimahakama kwamba asimamishwe pale ujenzi. Barua kwake haijafika wala ukuta hujachorwa kutoka oda yoyote ya kusimamisha ujenzi.
Hawezi kupata hiyo barua na wala hawezi kupata huo sijui kustop si kufanya nini, kwa sababu kwanza hana hicho kibali cha ujenzi kama anavyokuambia mapema.
Okay, asante sana, nimekuelewa.
Yaani kwa lugha nyepesi, kama hana kibali cha ujenzi, hana nini, maanake hatambuliki.
Ndio.